Kwanza mimi sitakagi, niwaambie hichi kitabia sitakagi. Mimi sitaki kuona tabia ya bodaboda mmebebana mishikaki, mdada umekaa mbele, kijana amekaa nyuma kwenye mshikaki wa bodaboda. Hiyo ni tabia ya kipepo. Sio mme wako, hajakuoa. Hivi do you know sensitivity ya viungo vya mwanaume na mwanamke? Eti yani usafiri tu, hii mtu amekaa hivi. Sio mme wako. Ho, tunawahi mazoezi. Mazoezi ya nani? Mazoezi ya nani unayowahi? Haleluya. Mazoezi ya nani? Leo watoto wa kike mnajisahaulisha kwamba nyinyi watoto wa kike. Unasikia mimi sipendi marafiki wa kike. Mimi marafiki zangu boys, boys. Excuse me. Uuni tu. Mtoto wa kike useme marafiki zako wote wanaume. Oh, unajua tabia za kike, mimi ni wanaume tu. Iko siku kama unataka kujaribisha kulaza mbuzi katikati ya zizi la simba, utaniambia siku moja kama utakuwa mkweli. Na wajua wanangu nilikuwa nawapenda hapa, hawapo leo kanisani. Wakati nawatafuta mwingine namuona ananyonyesha. Nimwambie mwanangu unanyonyesha hujaolewa. Namwambia nisimulie mwanangu, ilikuwaje? Huyo kijana wa wapi? Kwaya. Unasikia tu neno la mwisho tu, kwaya, kwaya. Wewe utakuwa nyumbani unanyonyesha singomaza ka kijana kako huku kanaangalia wengine tena. Vina step step hapa. Be very careful. Uko urafiki umebeba maangamizo. Uko urafiki ukiuangalia ni kama urafiki, lakini unayo ajenda ya kukutoa kwenye kusudi ambalo Bwana anataka ulitumikie, Bwana anataka uliishi. Kaa kanisani kininja.
Yes, come on.
Haleluya.
Amen.
Kaa kininja.
Yes.
Na siongelei tu wadada, vijana wangu wa kiume pia kaeni kininja.
Hey.
Kuna mabinti pia, sio wanaume tu. Kuna mabinti wamekaa kimtego mtego. Haleluya.
Amen.
Ngoja nikwambie hivi. Kama kuna shughuli ngumu, mimi ni mchungaji tena kijana, naijua ninayokufundisha. Kama kuna shughuli ngumu kwenye maisha ya kawaida ni kumpa sound mdada mpaka avue nguo aweke pembeni wakati hajalewa. Yaani ni shughuli ngumu. Haleluya. Leo tunaishi kwenye maisha ambayo wadada hawatongozwi. Hawatongozwi. Wanatengenezewa tu mazingira. So sad. Yaani mpaka unaingia kwenye mahusiano na mwanaume hajawahi kukwambia I love you. Halafu ukishaingia kwenye mahusiano unataka kumuuliza mtu unanipenda? Kwa biashara ishaisha. Na ukimuuliza boys baada ya tukio kama anakupenda, unatarajia asemeje? Haleluya. Watu wa Mungu, nasema Bwana Yesu asifiwe. Wewe haujaja duniani kuburudisha watu.
Amen.
Umekuja hapa purposely.
Hallelujah.
Kama urafiki ulionao na mtu, unajua ni urafiki ambao yeye ana benefit kwako, wewe hautimizi kusudi. Mwanangu mzuri, jipunguze.
Amen.